Diamond alimshirikisha Derulo kwenye Komasava Remix. Baadaye tukija kukumbuka huyu kama kuja kugundua huyu Derulo kama ni mwizi wa simu. Ndio inaonekana Diamond ni mwizi wa simu. Biashara ya mziki Diamond anaifanya na watu ambao wana uwezo kwa namna moja au nyingine kusogeza gurudumu lake la sanaa kwenye hii biashara ya mziki. So huwezi kuzungumzia mambo ya Diamond amefanya. Kwa mfano Diamond alienda kule akakutana na Busta Rhymes. Baadaye ikionekana kama Busta ana matukio yake ya Marekani, ndio hiyo utamshirikisha Diamond? Huwezi, sababu anakutana na watu kwa sababu ya biashara ya mziki. That enough. So watu matukio yao yatawahusu wao wenyewe. Umeelewa vizuri? Lakini yeye Diamond na asiache. Hii ni kutaka kumkatisha tamaa. Asiache. Kama ana collab yake na Jay-Z, aende akafanye collab na Jay-Z. Na aliniambia kuna tetesi na Beyonce, aende akapige hilo ngoma na Beyonce. Baadaye kija kuonekana Beyonce kama ni maruhuni, ni kirandage, ni kitatange, sasa hiyo yeye itakuwa inamhusu nini? Lakini yeye ni mradi kilichompeleka amepata, na kama faida amepata, that enough. So haya mambo ya P.DIDY na kila kitu, yule Lukamba naye mwehu yule kaenda kwa hey, PDD, yani amekazania, mbona ndo kiki. Umeelewa vizuri? So for me naona ni story ambazo hazijengi zaidi, yani zinaleta kutaka kumkatisha mtu tamaa. So na kwa Diamond ninapomjua mzee wangu hatokata tamaa. Namjua hivi ninapoongea mimi na wewe, yuko Zimbabwe, anakiwasha kati kati ya wazimu.
Nilikuwa nazungumza juzi na Master J, akazungumza kuhusu hicho kitu, akasema kwamba Diamond anaonekana ni mtu fulani hivi ambaye watu wanamchukia sana, na ndio maana kuna wasanii wengine mpaka wakubwa, sitataja majina, uliona interview zao alipoulizwa ni kama walikuwa wanaipush, wanazungumza bwana, ndio hivi imetokea sasa. Do you think kuna hii chuki ipo?
Hakuna msanii mkubwa aliyepush hata huyo mmoja. Mtu ambaye alipush anaongea, huyo atakuwa na chuki binafsi za Diamond Platnumz. Watu wasanii wote sasa hivi wanampenda Diamond wote, nikwambie tu wote wote. Juzi watu walikuwa wanazungumza Diamond na Marioo, umeona na Marioo wanafanya kazi pamoja, wako safi. Diamond na Jux wako safi, Jida hao na hao ndo nawataja, ndo A list. Pamoja na hao wasanii waliotoka pia kwenye kundi lake bado wanaongea naye. Harmonize alipata ajali hapo mtaa wa nani wa Mbezi. Hiyo Mbezi hiyo, hiyo kuna yale mawe ambayo yanajengwa pembeni ya barabara. Kwa bahati mbaya range yake ikapiga kwenye jiwe moja ikaharibika. Umeelewa vizuri? Alimpigia simu Diamond. Si kama unanielewa. Alipiga simu kwa Diamond Harmonize. Sasa ni nani mwenye chuki? Bwana watu walikuwa wanaamini Harmonize hana matatizo.
Alipiga simu ikimaanisha kwamba
Alimpigia simu Diamond, lakini Diamond kwa bahati mbaya, kwa sababu ilikuwa ni usiku, Diamond alikuwa amelala. Kwa hiyo ina maana kilichotokea ni kwamba alikuta missed call ya Harmonize.
alirudia.
Hakumrudia.
Yeah?
Hakumrudia.
Baadaye tulikuja tukamwambia amepata ajali. Akasema ah, kweli bana, ndio niliona alinipigia usiku, nimekuja kuona asubuhi. Nikaona bana atakuwa labda akiwa kama na jambo atanipigia tena atanirudia. Diamond sio kumrudia rudia tu mtu. Diamond ni mkubwa. Hivyo Diamond ni mkubwa. Unajua je, mnamwona Diamond ni mtu ambaye yeye akikuta missed call yako atakupigia. Hili ile ni kitu. Ndio maana kwamba Diamond ni kama ugali, kila mtu anamegua anakula anaendelea maisha yake. Nili ugali fulani hivi, yani likubwa la watu kuweza kila mtu aweze kunyomfola. So imekaa hivyo. So hakuna mwenye chuki hata mmoja, na kama kuna mtu ana chuki na Diamond Platnumz, hizo chuki zake zitakuwa ni binafsi, na ndio maana nimemuonya na Mwijaku aache kumzungumzia vibaya Diamond Platnumz, kwa sababu level ya mwisho kabisa ya kuvumilia inakaribia kufika. Kwa hiyo mwisho wa siku kitakachotokea, ataona haya mambo ya kipanya amemaliza, anaona kuna defamation nyingine ya bilioni 112 anatakiwa kulipa WCB, kichwa ndio kitamuuma. Sijui kama unanielewa. So aachane na haya mambo. Kwa kusema hayo machache, nadhani tuseme shukrani, nashukuru sana.